Biashara zangu nimefanyia hapa. Nimezaliwa kwenye itikadi ya watu wanaoamini uwepo wa Mungu na kuabudu katika imani moja. Hajaitaja leo ni siku gani na wala leo ni tarehe ngapi. Na jambo hili ndilo linalowachanganya wafanyabiashara walio wengi sana. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Amerika aliyegawanyika mara mbili, Tanzania ambayo inabeba Afrika na Umoja wa Ulaya.
Ni sehemu ya mambo yaliyojitokeza kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa wa Kagera na wafanyabiashara wa manispaa ya Bukoba, na hii ni baada ya kutoa nafasi ya kuulizwa maswali, ndo akajitokeza jamaa na kuwaacha hoi wananchi kwa jinsi alivyokuwa anajieleza.
Haya, aje mwingine.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Wanabukoba, naomba tusikilizane. Mmemsikiliza Advocate Rujwahuka Steven Byabato kwa utulivu, na mimi naomba mnisikilize. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Ulinzi na Usalama Mkoa wa Kagera, lakini bila kumsahau mkuu wa wilaya ambaye naye ni kaimu mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa kiwilaya, lakini pamoja nayo bila kumsahau manager wa TRA. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa, mimi ni Mtanzania, ni mzawa wa mkoa huu wa Kagera, wilaya Bukoba mjini, kata ni Kashai Pepsi. Nimekulia hapa, biashara zangu nimefanyia hapa, nimezaliwa kwenye itikadi ya watu wanaoamini uwepo wa Mungu na kuabudu katika imani moja. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikutaarifu jambo hili ambalo naamini unalifahamu mpaka dakika hii na hesabu zinazoendelea kutumika. Kwanza namshangaa Byabato Rujwahuka Steven hajaitaja leo ni siku gani na wala leo ni tarehe ngapi. Na jambo hili ndilo linalowachanganya wafanyabiashara walio wengi sana. Jambo la pili, mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Amerika aliyegawanyika mara mbili, Tanzania ambayo inabeba Afrika na Umoja wa Ulaya. Nataka nimwambie, ndio, nataka nimweleze mkuu wa mkoa moja kwa moja.
Bukoba oye!
Jamani, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.